Ewa, tuko saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only in town DJP. Kama unavyojua bado prosesisi za M23 kuendelea kukimbia ziko zinaendelea.
Na kufata mzuri, nafata emission mzuri sana ya ndugu yetu, vyote vyenye anafasiria. Ah baba, sudanisation na Congo eza difficile, haitakamata, haitakamata, iko difficile vile baisha tosha batu yote bebi ka batosha kuna bawazalendo biko banaingia mwile maplace aibakie vide mena vile biko banakuya kama bana bapiga sasa namna ya nyuma abata jiona ke inakuwa difficile, iko difficile. Sudan balikuwa batu mwa benye bali kama balkanisation yabo ilikamata ni paske ilikuwa mamanani ma conflit ethnique. Si hatuna ma conflit ethnique, ile maethnie yote iko mueste, hakuna benye wataitika ke este kabulike ikuwe ya Kabila na batu bake bongo, ile ni erere. Hakuna hata waze benye atawaza pale vitakamata.
Hao waasi wa M23 pamoja na jeshi la Uganda, wao wamekaa wamesema kama ile sehemu za Mpeti za huko kwenye wamejiondoa, wameona kama hawawezi pigana kwa sehemu za Mpeti ile njia wakashindwa, wakaona kama wakikamata ile njia na wanakamata njia ya kwenda pigana huko Uvira hawataweza. Kusema wanaondoka huko nani Mpeti huko sehemu za Walikale, haiko kusema kama wanaheshimu mikataba, hapana. Wanapanga mipango yao, wanasema wanataka waende wakapigana huko sehemu za Uvira, ndio wanataka washikilie nchi ya Uvira, washikilie mji wa Uvira, make wakishikilia mji wa Uvira watakuwa na wamepata njia hiyo ya kusema ngo ni kuheshimu mkataba, ni kufanya vitu gani? Hapana, ile mambo basi badanganye, ila tu mimi najua kama wao ile njia wao wamepanga wakasema hatutaweza pigana njia ya Walikale na tunaenda pigana njia ya Uvira.
Mimi ni Mkambilwa Silibo Itongwa, mkanda wa Mwami, niko coordonata jimboni Kivu la Kusini la shirika la raia. Mumutaya wa Lungu ndio kuko shida, mumutaya wa Lungu kuko shida na shida zinaendelea kukua sana mjimbo yetu ya Kivu la Kusini. Na mtaa wa Lungu kwa tariki ya leo siku ya tatu leo tariki 25 mwezi wa tatu tuko nayo mwaka huu tunao, kunatokea ajali moja ya mauaji kiolela yenye wa M23 wamefanya ndani ya mji wa Walungu territoire chefferie ya Ngweshe, groupement ya Rubimbi, localité ya Karembo, quartier Kala. Wanaua yapata watu zaidi ya 50 bila kosa yoyote, kusema kwamba kwa nini walienda kuona jinsi yuko wanafanya uchimbaji madini kwa hiyo kilima ya Kala. Na habari tunazo kama fununu za habari, wale watu waliambiliwa wasikuingie tena kukala jinsi washatumika, habana haki ya kwenda reclamer salaire zao. Walitilize watu wachimbie madini kisha watu kulomba mshahara. Ni hiyo ndizo habari tunazo kama vile shirika la raia mu jimbo la Kivu la Kusini, na hiyo ni huzuni kwetu sana na ni magumu sana ku population ya Sud Kivu, na ni shida yenye inasumbua raia ya Sud Kivu, watu wako wanakufa kisirisiri. Hii moja hatuwezi ikalia kimya kama vile shirika la raia, ni sherti tuambie wakuu viongozi wa nchi, dunia nzima ielewe kwamba mauaji ya kila leo iko nazitokeza na kundi lenye kumiliki silaha M23.
Baba la baba, mzee wangu wa sumu, Bwana Akili Kabonga, bwana mtangazaji, wewe unatuchekeshaka sana na kutuonyesha vya bapante. Pante Kagame anachanganyikiwa. Kagombe, unaona bwana gesi kalishimamisha, kanashimamisha watu wote, watu wake wote, yaani wanashimama sawa watoto wadogo, kanawaambia shimama, na wote wanashimama mbio mbio. Kanaanza bambia aseme bitu mulilapa kazi yenye mulilapia mutatumika, mulishaiachilia, muko munaingia mubyenyu vyenye habiangaliane na hii kazi nilibambiaka. Kama munapenda kutumika byenyu vya kipersonel, mwende kwanza inje na maviza ndabatafutia, muone kama saa munafika pale habatabarudisha na wengine babauwe, kisha babambia se murudie kwenyu. Ase kila siku kila siku hakuna kitu kiko kinaendelea na hakuna kitu kinabadilika kuanzia wiki kwa mwezi, mwaka kwa mwaka, hakuna kitu kinabadilika. Vitu nilibambiaka vyote mulitupa pembeni. Nao wanashimama tu sawa bibono, mapante zote zinahukumiwa na pante mwengine. Kwa kweli aka kamutu ni kamungu ka hivi Binyarwanda kweli, ni kamungu ka hizo nkotanyi. Kanashimamisha wanaume wazima, kanachanganyikiwa kweli, kalisha kosa vya kufanya. Kagombe anachanganyikiwa, ile kanseri ya mkichwa sasa inapanda inapanda kabisa, vyenye malengo yake alikuwa nayo juu ya Kongo inafuare sasa, njo anaanza tombokea mawaziri zake kama njo mawaziri zenyewe vipante kweli vinashimamishwa sawa vitoto vidogo sawa vipumbafu, na kao kanasema sawa ni kamwami kamoya. Angalia kamutu kanashimamisha dunia nzima. Kajione kazuja, kuna siku za mwisho. Na Mobutu alikuwa kanajigeuza jeune, kesho mzee, kesho sijui mtoto mdogo, lakini aliwezekana tu alikufa tu. Basi ni hatari sana. Asante kwa habari bwana mtangazaji wetu mwema, tunakushukuru kila siku na kutuchekesha. Vimoya tunacheka na vingine tunalia. Basi tutafanya tulishaanza pokea mabaya na mazuri yote. Asante sana.
Jambo jambo baba mtangazaji. Baba, tuko nafata matangazo yote yako ya saa kwa saa. Sisi jambo kubwa tuko nayo sisi raia wa Kongomani, tuko na zile tu kumshukuru Mungu na tuko na zile kumwomba Mungu wa Tshisekedi presida wetu. Basi ndugu yangu, si tulikuwa najua tu kama tutafaulu, kwa maana hata bangelitia miaka 100 wenye Rwanda bangeendaka tu, na mpaka leo hivi biko nasema banaenda, ikawa kweli bataenda, ikawa bongo ya kushanje banaenda mchana busiku banarudia, bataenda tu. Bakatoka ile sehemu kuona bakupata tena njia baelekee ngambo ingine barenforce, bataenda tu. Basi si ijapokuwa vile komanda wetu mzalendo alisema tusifurahi, baba, si tutafurahi tu, kwa maana kule kwenye banatoka si bakwetu deja kwa batokipe kwa kubatosha tena, si busiku butakucha baba. Manake si tuko tu mu avantage, hata bote bale bakuwe concentre wakusema tunakwe tufungule njia moyo ya Manyema. Sasa hata baba, akini yetu hii vita tutashinda tu kwa mbinu yote yenyewe watatumia, haitawezekana. Leo bwana Kabila hata anasema kama yeye ndio mwana leta usalama, alishashindwa kwa maana depuis basaliti balijulikanaka mambo iko bloqué ku mafront, Hakuna avance hata moya kusema banapita mugini fulani bana avance. Njo ile habari yote haina ya kusema kama ni juu ya Amerika kabisa, bondio ni Amerika o ni batu resistance inakuwa hakuna tena kyabo kufanya, kumbe njo inaonekana tu basi bajiretirer na baanzi kusema kama tuna respecte accord ya Washington. Baongo bulongo butabakia bwetu na ni bwetu tu. Rwanda munafezeka, munasikia haya, munatoka na haya, na si bakongole tutabakia tu, wala hamkumaliza kuua bote. Shukurani ba mtangazaji. Nasalimia bote wenye kunisikia, wenye kufuata radio ya Bwana Baraka. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu vile vile. Na si yetu msaada tuko nazidi kuleta kujeshi yetu ni dua. Inshallah Mwenyezi Mungu atazidi tu kutubadilishia mambo hii kuhusu China benye Rwanda.
Tupumzikie karibu, repli yetu iko ya karibu, repli yetu inakamataka 20 km a 30.
Asante.
Ile repli yetu mnahesabu, repli stratégique yetu inaendaka shimamia ku 30 km 40. Mujiulize sasa kama pale Kabunambo wala Biriba wala Luningu unaenda 40 km na Uvira hatutakamatia frete na Makobola. Basi badanganye kusema kia watapigana mwele plane. Basi badanganye. Basi tudanganye na gouvernement isikuwe distrait kusema ki hapana hapana mtu ile hapana kusema si bangoe bajipange. Sindio nibambiaka tena 11 mois ya Kamanyola ilizalaka nini? Ile 11 mois hii masiku tunabachia pale biko banawaza ingelikwele fire gisi walituanza tena tukaenda nabo kama hiyo organisation tena wanashindwa kuipanga. Lakini tuko nachunga adui anajipanga anajiorganize mpaka kwenye iko natosha si tuko nasikia kisi kwa iko atosha batu maniva marubero mawalikali kule kuna kiana bashushi tuko tunaangalia sasa banajiconcentre Kamanyola mnatapata nguvu gani sasa kwa sasa pale bana destabiliza kama mtu wakati hayajipanga. Mtu akishajipanga ishajua hii toni 10 mimi nende beba kule na ndio banakuya banakiana masasi kwanza za bure za ufele za kupiga tu kwanza za ziko za kuingia muvita za kupiga za bure. Njoo ile ingine ya kufata, muanze jikaza mufanye perquisition ndani ya mahoteli ya Uvira. Kwa huu muda tuko naenda na kwa huyu muda niko na simu yako perquisition donc couvre-feu moya ya nguvu sana kila hoteli Uvira, kila hoteli niko Uvira muanze fanya perquisition couvre-feu ya nguvu mkila hoteli Uvira, kila inayoitiwa hoteli mtakia nipatia jibu nyuma, kila inayoitiwa hoteli Uvira kwa size, kwa size, kwa size. Msikie kumbuka kujifunika na busha kucha. Muache ndoto za kushimama, ndoto za kulota na uko natembea, tuziache. Tusilote ndoto mchana, tuko tunatembea mimi na uko na nalota, tuziache. Tuangalie mbele, tusione mbele, tuangalie vya mbele, tuwe na kumbuka balifanya siku ngapi Kamanyola, matokeo ya Kamanyola ilikuwa na ndani ya jeshi letu mpaka sasa hivi wasaliti hawayaisha, ndani ya government yetu wasaliti hawajaisha, ndani ya magouvernement provincial yetu wasaliti wakingaliki. Ndio maana waambia muwe makini, wazalendo, mfungue macho. Hibu watoto wa baba na mama, nyinyi hamu ya kwa wasaliti, mfungue macho, msikubali, msikubali hawa watu babaanze risasi. Bakibaanza risasi hamuta kuwa na wakati ya kuchunga hawa watu. Mimi nabaambia shie tubapige kama tangulia. Msiseme cessez-le-feu. Cessez-le-feu na biko na kena ajui iko na kena kusogelea mnyumba. Utachunga wakati anaingia mshambre yako, msalo yako, utoke mchumba sasa kufungia kumshambre na ndio akufuatie mla kuia. Muwe mecho. Nabaambia wa ndugu zangu, msiambie watu watie moyo fasi moya na adui iko na kena sogelea kumulango. Anakia tia defense yake ya mfu pale. Munajua objectif yake mpaka baangushe Uvira. Bakiangusha tu Uvira, bakiona tu mkibasikia tu wanakuwa mkiliba, mjuka Uvira banaitia chini. Juu mweneko Uvira eske atachunga mabesha kwa Kiliba tena na Kiliba eske mtapigana kwa mtapigana njo kule kule kwa mungali. Kumbe muwe makini, muwe prudent, muanze kudeloger bale batu mbele ya wakati pale, porque tupumue, tukuna basikilia hata kwanza mu niveau mabwegera mwele pole ya Bwegera Ndio tutajua kama venye tena navyo wapi. Bangali mwele milima ya Lemera, bangali mwele milima ya nini ya Minembwe. Amuona kama tu ile ni territoire ndio kuviser sana manini zote mwegere. Juu bakisha ikamata tena, mimi nairudilia. Habata chunga vingine, mutasikia banajiproclamer pays. Bana tubalkaniser na ndio mission yenye iko. Ndio mission banakia nayo, mission suicide. Na ndio dernière chance ya abatu ya RDF M23 AFC. Ndio dernière chance yao. Na ndio mission ya Banyamurenge yabo ya mwisho ile. Na ndio kama ngwana na Banyamurenge bajiretire, banajua tu kama espoir ya mwisho ni pale bakikamata tu Uvira le même jour na banajiproclamer, ndio wanapata sapu. Na ndio ile maneno walikuwa sikia wakwambia Minembwe itakuwa hivi. Ndio mission banakuya ya mwisho. Ikirater ile tuko tunasema hapa, mutaona mwe peke mtakia niambia Banyamurenge bo peke soi-disant ba réfugiés rwandais batajileta bo peke na kujisalimisha na kulomba tena msamaha. Mais kwa sai habayakuwa na imani ya kuwaomba nyinyi msamaha wala ya kuya kujisalimisha, lakini kupitia vita itapitikana hapa ndio batangalia réussite yabo ngambo bataenda, habayakuwa na position sawa. Tufatane, habayakuwa na position, batakia jidénoncer nyuma, watakuya jidénoncer parti kwa banasegemea sasa, na ndio muangalie degré tuko mwayo. Tunagusa kungambo ya gouverneur, baba wa jimbo, mwache matrahison, mjikazi huko natosha comment expliquer tuli kuréserver tukaangalia ke na wewe unaweza kuwa na akili timamu ya saba tu analalamika mtu mwenda tia kuporo ya Kalundu, mtu anajihusika na M23 anatoka anaenda na M23 na iko natumika nabo na mpaka saa hii haoni kama mnalogewa, lakini bakubwa ya nchi viongozi. Na alivuka je? Alivuka convoy zako wewe peke yako unakia na adui na mtia pale, bakikuuliza objectif ya kumtia pale utatufasiria ni nini? Il faut gouverneur ba kuarrêter na wewe utanisamee, il faut gouverneur ba kuarrêter, tu expliquer comment mtu alikuwa na M23. Ingelikuwa Congolais de père et de mère kama déjà mshamtia mkono. Mais mwanakimbia na M23, alikuwa na M23 Uvira, alikuwa na M23 Bukavu, alikuwa na M23 mpaka mkushuka mpaka tisa hii mpaka Kamanyola alikuwa na anasema na anaonekana mubatu. Kisha wewe unamuita juu ndio spécialiste wa aéroport, yenye wa port, yenye anajua tutumika, yenye uko na spécialiste moya grave na hakuna mwingine mkongomani mwenza tutumika kwa aéroport. Unamufanyisha manini yote, unamuvukisha, unakuya naye mpaka makonvo yako namtia tena kuporo. Nani malimutia kuporo? Ni ordonnance ya kutoka Kinshasa. Il faut bakuarrêter na baarrêter ule mtu. Information zote ziko napitikana mule, yeye ndiko anazipana. Ma munitions il faut itoke iko napitia pasi mtu mwanatia kuporo, maana anampatia confiance. Mtu wa kuporo na ku aéroport ni watu mwa wanakuwa wa confiance. Mtu na wa frontière. Comment expliquer mkafanya buchawi mchana watu yuko wanaona? Bakubwa yetu. Bara gouverneur. Ile jina watu kwa kupatia ya heshima uzi kamata na samani kubwa kuita Magufuli. C'est pour dire que sasa wakati nyinyi wanapakalaka mafuta wanabatapa, ndio wakati mnaenda karibisha sasa vitu na sasa mimi nishakuwa wa hivi, nishajulikana hivi, niko wa hivi, unaua sasa yote. Hauko naangalia taifa yako ya Kongo. Hamusikilie Wakongomani huruma juma familia zenyu ziko Bulaya. Lakini mjue jambo tutakamata ajili ya watu wa Kongomani, diaspora zitakuwa ziko kule, wanajua kama jamaa zenyu ili inakuwa ni mblaji. Comment expliquer unaweza tia rebelle mu gouvernement tena? Na njo ile maisha kitu kwenda tunapata, tuko tunda tunapata. Bale balogiaka kwa Banyarwanda. Ile madamu ya kimushi manake ilichanganaka na nilotike tu. Unajua mwezi kanta muhutu njo tie pale. Baka tu nilotike tu. Muhutu mesi Mnyarwanda. Na njo ndugu yetu ile bantu. Il faut tu nilotike njo mutie pale. Amoni degré gani tuko nakuwa nao lakini bakubwa. Tubapatie samani ya heshima gani pour que tubaheshimu namna gani? Lakini wakati watu wanasema kumedia tunasukuma mahabari za kubachafula, mnazikamata mubaya. Opa mwe peke nyinyi mko napenda kujichafula, juu mnachafula mango za mnamwanga damu za Wakongomani. Ai, unaweza tutilia mtu pale ai. Na pale iko sécurisé kushindia hata nini yako peke. Unasikia? Unamchungisha je, unamchunga na sécurité moya nguvu kujishindia hata wewe peke gouverneur. Kusikia hata matamugusa yako. Lakini jua nini? Unajua mission yake il faut hapana information za nini? Za intérêt ya banilotiki. Papa, tunakusi ule haiko wa spécial kushinda yuko na kufa. Ule haiko wa spécial kushinda wengine ba Kongole biko na madoktora manini na malisansi wanaikala chini.
Tutoshele mtu kama upendi ba muharibishi wala kama unamlindia usalama wake, umrudishie kuma kwenye alikuwa kwa M23. Na kisha tu tunaangalia mule manini zenyu, mule makabine zenyu, bwanani biko mule ndani mu renseignement. Hivyo kuangalia, hii ni wakati ya kuchunguzana, jicho likolo licho juu ya licho, maana yake mtu kumwingine kuchunguzana, liso likolo ya liso. Tuanze taangaliana. Guva, unaangalia bibi yako, unamchunguza anatembea je kiinchi, kisiasa. Ba directeur de cabinet yako, batu yako, meme soda wako, garde wako, ifo akuchunguze. Na wewe unachunguza soda wako. Na civil anachunguza bibi yake, bibi naye anachunguza bwana. Tutajenga nchi na tutapata amani na usalama. Lakini wakati we peke uko na kamata adui kwenye alikuwa na mkia na mtia, kisha unampatia na kazi. Unaona mara ngapi mko natuua? Kisha tutasema ule adui uko natuua wala we peke nyuma, we peke nyuma natuua. Njoo ile tunasi sana gouverneur mwache ile. Lakini amujiangalie kwanza kwa. Après mwe kupata makuta na kuina. Sasa vite likwezi kimulesi muregistre pale. Kumasa nyuta mkwenda amukungoya basi wala mkimbie mwende mzunguke muangalie kwa wale wa bwana biko mujipatie kazi. Eski lakini amwezi angalia bakube biko natumika mu gouvernement ba Rwanda. Biko na nini gani samani gani? Si mjishauria lakini kwanza. Hii mfano tu ya banafanya Goma, ya biko nafanya Bukavu. Eski abi baba shauri? Obie. Sina Rambo alibakunishaka damu yake. Aliba muliza changa damu na bashina Rambo. Paski usaliti ya niveau ya hivyo ya kuwaka. Batu banarevukaka, watu wanasikiaka. Me yenye amusikie bandu, mulilogewa. Na kama mulilogewa si munenda baba deliver. Bandu. Hata benye basiki yake. Uko na franka, gouvernement nakupatia kazi, itakupatia franka, mwenye iko gouverneur, unapenda usaliti pour que ukuwe nani? Commandant chef ma général, uko na region, uko na nini, uko commandant chargé des opérations, uko commandant bataillon, uko commandant, unapenda bakupatie grade gani na fonction gani pour que bakupatie ukuwe nani?